Yo, bwana tuko Tanga tangu jana, tumekuja kwa ajili ya biashara ya uzinduzi wa duka la Fredi ambalo ni tunajua ni Vunja Bei, na amefungua duka lingine Tanga baada ya kufungua Arusha, Dar es Salaam tunajua kuna maduka kadhaa, lipo Mwanza, lipo Iringa na mikoa mingine. Kwa sababu tuko na CEO wa Vunja Bei, atatueleza target ni nini ya kufanya biashara hii mikoa mizima ya Tanzania. Heshima yako CEO.
Mambo vipi?
Salama kabisa.
Full kabisa.
Bwana hongera sana kwa sababu kitu ambacho nakifanya nahisi wa Tanzania umeona mwitikio wa watu. Kwa naamini kinawafurahisha Watanzania.
Kubwa sana. Yeah. Yeah, nashukuru.
Tuambie malengo ni nini hasa ya kufanya hii biashara hivi, kufungua maduka, labda watu watarajia utakuwa unasafirisha tu kwa wateja, lakini wewe umeamua kufungua kabisa. Kwa nini unafanya hivi na malengo yako ni nini?
Unajua unapofanya biashara siku zote huwa lazima wewe unaangalia unakuwaje mkubwa. Leo una duka moja, kesho una nini? Kwa hiyo sisi kwenye moja kati ya strategies tulikuwa tumetengeneza ambayo ni expansion plan yetu, ilikuwa ni lazima tuwe tuna maduka kwenye majiji yote. Kwa hiyo leo rasmi tumemaliza jiji la mwisho. Kwa hiyo majiji yote yaliyopo Tanzania tuna maduka tayari. Na yale na zile halmashauri ambazo ni kubwa, kwa mfano kama Iringa, Morogoro, Kigoma, wapi kote tunafika. Tayari tuna maduka kwenye majiji yote na tuna maduka miji mingine ambayo sio majiji matatu manne. Lakini plani yetu ni kwamba mwaka huu tutafungua maduka mengine manne ili mwisho wa siku tuwe tuko nchi nzima. Kwa mfano, tuna deal za kutengeneza jezi kama tuliingia kwenye sports, tulitengeneza product line nyingine ambayo ni ya sports. Tunauza jezi za Simba mfano. Mtu aliyopo Kigoma tukiwa tuna duka, maanake siku tunazozindua jezi ya Simba, yeye anakuwa na hamu ya kuvaa jezi, hawezi kuvaa kama maduka yako Dar es Salaam. Tumuuzie agent leo, alafu kesho asafiri siku tatu siku nne ndo anapata jezi. Lakini tukiwa na duka Kigoma siku hiyo hiyo unapata. Kwa hiyo tunachotaka kukifanya ni kwamba kwa sababu tunaendelea kudili na timu zingine zote zilizopo kwenye ligi kuu na ambazo bado hazijaingia ligi kuu. Tunataka klabu yote ambayo tutakuwa tunaisponsor na tutauza jezi zao zitakuwa zinauzika nchi nzima. Hii inaweza kusaidia pia kuongeza vipato vya clubs mbalimbali. Yeah.
Kitu kama hiki nahisi Tanzania kikuwepo, kuona mwekezaji kutoka ndani ya nchi kutengeneza jezi kwa ajili ya vilabu mbalimbali vya Tanzania. Ni hongera sana. Lakini kuna siku moja nilikuta washikaji wanazungumza kuhusiana na kile ambacho amekifanya Simba. Wakawa wanawaza labda huenda tunapata shida sana ya wadhamini kwenye hizi ligi. Ligi yetu mfano ligi ya Tanzania. Huenda tukamwona labda Fred siku moja akaanzisha labda michuano fulani au ligi ya aidha mpira wa miguu, kwa sababu kuna michezo mingi sana. Labda hiki kwako kikoje, kwa sababu watu ambao wanajua hiyo wameshaiona hiyo vision pale.
Yeah, unajua kama nilivyokuambia mwanzoni, kila unapokuwa umetengeneza product mpya, ikifanya vizuri unaangalia una expand vipi. Kwa hiyo kwenye ku expand kwa mfano, sisi sasa tunauza jezi, tunadhamini clubs. Tume expand, kwa mfano tumeanza kutoka nje ya Tanzania. Tumeanza kutafuta clubs zingine kubwa ambazo tunaamini zina fan base kubwa, tunaweza tukapata hela zaidi. Lakini ukija kwenye kuongezea kwenye kujikita zaidi kwenye sports, sio tatizo. Mimi timu yangu ya sports ikija ikasema tuna plan hii hapa tufanye, tutafanya. Kwa mfano tumeendesha ligi mbalimbali za wabunge kwenye majimbo yao. Sisi ndio huwa tunaendesha, sisi ndio tunaleta vifaa, tuna supply kila kitu. Tumefanya mara nyingi. Kwa hiyo tuna experience tayari ya kuendesha ligi. Sasa kama kutakuwa kuna biashara ambayo ina pesa au kuna biashara ambayo sio lazima tupate pesa. Unaweza kupata kuna vitu vingine ambavyo kuna faida zingine unapata ambazo sio za kipesa. Kwa mfano unaweza kupata tu ile fame, unaweza kupata publicity, no problem. Tuta invest in, haina shida. Yeah.
Sawa. Tulikuona huko na picha na IGP wa Kenya kwa umeshikilia jezi na hisi ni ya Police Kenya.
Yeah. Yeah.
Labda tuambie ile ni project gani na labda umeidhamini, labda unaitengeneza jezi kama unavyofanya kwa Simba na Polisi Tanzania, au kuna project nyingine inakuja huenda hatujaifahamu bado.
Yeah. Yeah, nilivyoenda Kenya ni kwamba tulibahatika kusaini mkataba na Polisi Kenya. Wanaita KPS, Kenya Police Service. Tulisaini nao mkataba na wakatupa, na kuna kazi kwa tulikuwa tufanye nao, lakini pia wakajua kwamba sisi tunafanya kazi na klabu kubwa kama Simba, Polisi Tanzania na vitu kama hivyo. Tukawashawishi, tukawaonesha nini tunafanya tukiwa Tanzania. Tulisaini nao mkataba mwingine ambao ni wa kutengeneza jezi za klabu ya polisi. Kwa hiyo Kenya Police FC sisi ndio tunadhamini jezi zao na ndio tunatengeneza. Na nadhani zinazinduliwa kati ya leo au kesho, kwa sababu tuna hii issue nimeshindwa kwenda Kenya. Lakini nadhani mtaiona baadaye. Kwa hiyo sisi ndio watengenezaji rasmi wa jezi za Polisi Kenya, lakini pia tulikuwa tuna maongezi na Tusker ya Kenya. Tayari majenti wetu walishakuwa kule anaongea nao. Lakini pia tulikuwa tunafikiria jinsi ya kuwaingia FC Kenya pamoja na Kakamega Boys ambao ndio saizi nadhani wanaongoza ligi ya Kenya. Yes.
Kwa upande wa mpira, yani unataka ufanyeje? Yani kuna kitu unataka kutengeneza, kwa sababu tumeona kama nilivyosema mwanzo makampuni yalikuwa mengi ya nje yanasumbua sana hapa Tanzania, labda Mara anavunja mikataba bila makubaliano na vitu kama hivyo. Hiyo naona umeiona, lakini je, malengo yako ni nini kwenye mpira? Kwenye biashara ya nguo umeizungumzia kwa Tanzania. Kwenye mpira sasa na je, tutaweza kumuona Fred siku moja labda ameingia kwenye ligi kubwa kama Uingereza, La Liga, labda Hispania, Serie A, Italy na vitu vingine?
The thing ni kwamba unajua sisi tuna Vunja Bei Fashion Store. Lakini sasa tumeanzisha hii Vunja Bei Sports ambayo sisi tunataka kuja kuwa the leading kwenye sports gears. Tuwe tunaongoza kwenye kutengeneza merchandise, kutengeneza sports gears, sisi ndio tuwe namba moja, sio Tanzania. Hiyo kwa kwanza ni East Africa na pamoja na Afrika ya Kati. Kwa sababu tayari tumeshapata watu clubs ambazo zimetaka tufanye nazo kazi ambazo ni za nje ya Tanzania. Lakini hizo clubs kwetu sisi tunaona sasa tutangaza vile ambavyo sisi tunataka. Ndio maana unaona klabu kupata klabu kubwa kama Simba kwa Afrika Mashariki si hakuna. Klabu iko moja ambayo ndio kubwa. Kwa hiyo maana yake kama mbona unastuka ni moja tu. Kwa hiyo kama itatokea klabu zingine kubwa zitakubali za nje ya Afrika Mashariki, sisi tutaenda. Ndio maana nikamwambia kama uliona juzi tulitoa tangazo lile la kutengeneza logo special ya Vunja Bei Sports na tukasema tutatoa zawadi. Tutaizindua hiyo logo yetu na ndio hiyo itakuwa inafanya kazi nje ya Tanzania na mipaka yote. Kwa hiyo si kikubwa, tunataka kutengeneza brand yetu ya sports, ile Vunja Bei Sports iwe kubwa na ifanye kazi Afrika Mashariki na Kati. Yeah.
Sawa, Freddy, na imani
Kwa kifupi nataka kuongoza hilo soko. That's the thing.
okay.
Nadhani kwa sasa si ndio ile clubs nyingi.
Okay, sawa. Freddy, moja kati ya mikoa ambayo pia inatazamiwa kuwa ni migumu sana kibiashara ni pamoja na mkoa wa Tanga. Labda pengine kwa wewe, kwa mtu ambaye pia uko Dar es Salaam, umefika Tanga hapa na umefungua duka kwa mara nyingine tena, lakini labda unaweza kutuambia research yako ndogo ambayo pia umeifanya kwa upande wa biashara, hasa upande wa nguo. Tumezungumza na baadhi ya wananchi wa hapa na wakazungumza wakasema kwamba ni moja kati ya mikoa ambayo pia ni migumu kibiashara. Kwako hii ikoje kama mfanyabiashara?
Unajua saa nyingine ukiwa unafanya kazi kwa utafiti inakuwa hakuna mkate mgumu kwenye chai. Sisi tulishaangalia huu mkoa. Mimi siamini kama mkoa wa Tanga ni mgumu kibiashara kwangu, labda sio kwa wengine, kwa sababu the way tulivyofanya utafiti wa kuja kufanya biashara Tanga, tuliangalia vitu vingi, duka tutaweka wapi, wateja wapo wanataka nini, wafanya biashara wa nguo waliopo wanauza nini na nini. Sisi tuliona kuna loophole hapa, kwa sababu kabla hujafanya biashara kama hii lazima ufanye feasibility study. Kwa hiyo tuliangalia, watu wetu wakaja, tukafanya utafiti, tukaona imekaa vizuri. Na kwenye kufungua mimi nili expect kwamba hawa watu watakao kuja hapa hawatafika level hii. Watu ambao tulikuwa tumetarget tunajua tutawapata hata mzigo tuliowaletea. Kama leo tulikuwa tunaagiza mzigo mwingine kwa sababu mzigo ulioleta hautoshi. Watu wamekuja wengi kuliko tulikuwa tunafikiria kwa sababu Tanga ni kubwa sana. This is a city unajua. Hili ni jiji. Sema shida iliyopo hapa ambayo ipo kwa mfano kwenye nguo ni kwamba hapa kuna products za aina mbili. Kuna products ambazo ni zenye quality nzuri lakini very expensive. Lakini kuna products ambazo tunaita lonya, zenye quality ya chini sana lakini pia zinauzwa bei ya chini. Kwa hiyo wale watu wa chini wanapata nguo zao, ambao wanataka kununua nguo za chini wanazipata, lakini wanapata quality mbovu. Wale watu wa juu wana uwezo, wanaweza kutoa hela nyingi, wanapata pia quality nzuri. Kwa hiyo hapa katikati alikuwa anatakiwa mtu ambaye ataleta nguo zenye quality nzuri, alafu atapata bei ya chini. Sasa ndio Vunja Bei tuko hapo.
Okay, sawa.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa njia yetu.
Okay, tunaelekea kwenye dabi, sina shaka.
Kabla hujaenda kwenye dabi, kwenye biashara kidogo.
Yeah.
Watu wanamuona Freddy ana ball, wanamuona labda kula bata na mahenes na wasanii na vitu kama hivyo, yes.
Ah, kama kawaida.
Watu wanaamini au wanajenga perception kwamba yeah.
Kama kawaida. Si ndio ujana? Au tuanze tunapokuwa vijana tuishi kama wazee. Hapana.
Yes, wanahisi labda Freddy anafanya biashara rahisi sana ya nguo. Yaani wakimwangalia kwa picha ya nje wanahisi labda jamaa anapiga sana mawe, yani kila akiweka kitu kinaingia. Kwako wewe najua kuna changamoto nyingi sana na vijana wengi wanatamani labda kuwa kama Freddy, alafu wakiangalia maisha ya nje hawajui kitu ambacho changamoto ambazo wanakutana nazo. Mtu ambaye anawaza kitu kama hiki ambacho nakuuliza sasa hivi, wewe ukiwa kama mfanyabiashara, mtu ambaye una experience kubwa kwenye biashara, unamwambiaje?
Ah, unajua swali lako niliko wide. Yaani sasa unasema nianze kushauri watu kuhusu wafanyaje ili wafanikiwe kwenye maisha. Swali ni kubwa sana. Lakini ukiniambia vijana ambao wanatamani labda wako shuleni, vyuoni, wanatamani wakimuona nje wanamuona Vunja Bei, wanatamani kuishi kama Vunja Bei, ni kwamba cha kwanza ni kwamba unatakiwa kufanya vizuri pale ulipo. Kama uko shuleni fanya vizuri kwanza hapo shuleni, lakini unatakiwa kwanza kutengeneza ndoto zako mapema. Unajua nishaongea kwa mara mbili mara tatu. Kinachofanya mtu anafanikiwa siku zote kwenye maisha, mimi ninavyoamini, ni decision making. Ni the way unafanya decision. Yule anayefanya decision nzuri ndio huwa anafanikiwa kuliko yule ambaye hafanyi decision nzuri. Tukikupa milioni 10 na wewe tukampa milioni 10, kuna uwezekano baada ya miaka miwili mitatu wewe ukarudi una bilioni 1, huyu akarudi mfanyakazi wako. Unaelewa? Lakini tuliwapa mtaji sawa. Sasa Shida ni nini? Ni decision making. Nishaongea mara mbili mara tatu kwenye hilo. Sasa jinsi ya kufanya decision ni kwamba unapotaka kufanya jambo lolote lazima ufanye utafiti. Lazima utengeneze kwamba mimi nataka kuwa mtu fulani, napitaje njia hii. Lazima upitie mentorship mbalimbali. Huwezi kuwa unataka kufanya biashara ya nguo kama wewe leo unanijua Vunja Bei, afu unashindwa kuja kuongea na mimi. Ongea na watu kadhaa, fanya tafiti, simamia jambo lako. Kama una idea yako iamini, nyooka. Unatakiwa kuwa aggressive. Mimi nadhani unatakiwa kuwa, kwa Kiingereza tunasema assertive. Kuna tofauti kati ya aggression na assertiveness. Kwa hiyo unatakiwa kuwa kwamba ninachokitaka unaweza kuisimamia ile focus, unatoboa. Yes, lakini mentorship ni moja kati ya vitu better. Decision making ndio njia namba moja ya kufanikiwa.
Okay.
Yes.
Sawa. Aliuliza ndugu yangu kuhusiana na dabi ambayo inakuja weekend hii. Lakini mimi niingie kwenye kibiashara zaidi. Kwa kweli, kwa sababu nauza jezi za Simba, mwitikio ukoje ikifikia game kama hizi za Simba kwenye biashara?
Yeah,
Lakini hapo hapo kabla hujajibu Freddy, hapa pia kuna mashabiki wa Yanga ambao pia wamekuja kwa ajili ya bidhaa za Vunja Bei.
Na tumewafanyia interview pia wameongea.
Naam, labda pengine kwako kibiashara hiyo ikoje?
unajua watu huwa wanakosea. Wanaamini duka likiwa linauza nguo za Yanga, wateja wa Simba waende, au linauza nguo za Simba wateja wa Yanga waende. Hapana. Mwisho wa siku mpira ni utani wa jadi. Kwa hiyo inapokuja kwenye vitu serious, mpira huwa tunaweka pembeni, kuna life after football, unaelewa? Lakini tuna tofauti tu ya kiushabiki. Kwa hiyo ndio maana umeona hapa watu wa Yanga ni wengi sana. Watu wa Simba pia wako wengi. Mimi naweza kuuza jezi yoyote ya klabu yoyote, lakini unaposaini mkataba huwa kuna masharti. Kuna kitu kimoja kwenye mkataba inaitwa exclusivity clause. Ile clause inaelezea issue ya exclusivity. Mimi kuiuza jezi ya Yanga wakati na mkataba na Simba, au mtu wa Yanga kuuza jezi ya Simba, inategemea na mkataba wako. Kwa hiyo mimi siwezi kuiuza jezi ya Yanga kutokana na mkataba wangu, si ndio? Lakini mimi ni mshabiki wa Simba. Kila mtu anajua navaa jezi ya Simba, nashabikia Simba siku zote. Yeah.
Swala la mwitikio wa jezi za Simba, lakini pia nimekumbuka kuhusiana
Sasa ukija kwenye biashara ya jezi ya Simba, ya Yanga sijui kwa sababu hatuuzi jezi ya Yanga hapa ndani, lakini ya Simba ni kwamba jezi ya Simba inafanya vizuri siku zote. Lakini kunapokuwa kuna muamko kama hivi dabi inakuja nini, Simba na Yanga, of course jezi huwa inauzika zaidi. Na tunaposhinda inauzika mara mbili ya pale. Lakini ukisema kuhusu preparations za dabi inakuja, unajua Simba ina malengo makubwa sana internationally. Unajua? Kwa hiyo hii kwenda kucheza dabi na timu ndogo au na kucheza dabi na timu ambazo pinzani, si ndio? Haina shida. Mimi naamini klabu yetu imejiandaa vizuri sana. Watacheza vizuri. Yanga ndio tani yetu wa jadi, tutakuwa nao pale uwanjani. Mimi najua hawatoboi. Hicho ndo ninachokijua mimi.
Una uhakika watoboi?
Kutoboa hawawezi kwa sababu
mangapi hivi labda? Mangapi mabao?
Utabiri wako.
ni sawa sana wewe, sawa. Wewe unaweza ukatoboa ukienda kupambana wewe na CNN. Kalima story. Wewe ukitoa taarifa na CNN wakitoa taarifa hivi itaenda muda mrefu. Wale ni international, wewe ni local.
Unamaanisha wale Yanga ndio.
Sijasema Yanga ni local. Mbona unataka kuanza kunitafutia
Okay, sawa. Freddy, mwaka jana uliingia mkataba na Simba wa kutengeneza jezi zao wa bilioni 2, kitu kama hicho. Simba ni kubwa sana kama ulivyozungumza, kibiashara nafanya vizuri pia. Labda watu wengi walikuwa wanasema hii Freddy amepiga, hii ni hasara kwake, labda hatarudisha hela ambayo ameitoa kwa Simba kwa miaka miwili.
Miaka miwili.
Yes. So mimi nataka kidogo tupe dondoo kutoka kubwa Simba, mwitikio wa mashabiki wa Simba kununua jezi na labda watu ambao wanahisi labda Freddy amepata hasara kwenye klabu ya Simba, labda wewe unasemaje?
Sasa unajua shida ya watu ni kwamba huwa wanachokosea huwa wanaamini biashara inafanyika kwa muda mfupi. Umenunua jezi, umeuza, umepata faida. No. Hii ni investment kubwa. Na investment hii kwanza unavyoifanya kwenye clubs kama hivi ina mambo mengi. Faida unayoipata kwenye jezi ya kwanza huwa sio pesa peke yake. Ya kwanza huwa sio pesa. Ni ile publicity, ni ile kuna watu walikuwa wanijui mimi, kuna watu walikuwa hawajui Vunja Bei, wamejua kwa sababu wanataka kuja kununua jezi ya Simba, si ndio? Hiyo ni faida kubwa sana ambapo ile publicity, yani yale matangazo, ile promotion iliyoipata tu kwa washabiki wa Simba na uza jezi za Simba, kwa sababu hata mshabiki wa Yanga ananijua. Sababu si ndio anajua wenzetu wanavalishwa na hawa. Kama ambavyo wewe leo unaelewa GSM unavalisha Yanga wakati wewe ni wa Simba. Lazima ujue mpinzani wangu anavalishwa na nani. Sisi tunajua kwamba mpinzani wetu anavalishwa na GSM. Watu wa Yanga wanajua mpinzani wao anavalishwa wa Simba anavalishwa na Vunja Bei. Tayari watu wa Simba na Yanga wanaijua Vunja Bei, imetusaidia, imetutangaza, inatupa wateja, tunauza products zetu zingine bila kupiga hesabu ya kwamba nimepata shingapi au kampuni yetu imetengeneza faida kiasi gani. Tayari tulishapata faida kubwa sana.
Sasa ukirudi kuna ile monetary benefit sasa ya kipesa. Ile hii project ni ya miaka 2. Sawa. Kwa hiyo hii project tunakuja kuicalculate project ikiisha tutaona project imekaaje. Siwezi kujua leo nafanyeje. Lakini kikubwa ni kwamba unapoingia kwenye biashara kama hizi, huwa tunaangalia pia kwanza unaiangalia na club, kwa sababu hizi biashara tunafanya kwa mapenzi pia. Kwamba na mapenzi na club, niko tayari kwanza nakupa hii hela club, endelea na mambo yako, sajili na gharama zako zingine. Alafu mimi ngoja nikapambane kuitafuta hii hela mtaani. Nikitokea nimeikosa hamna shida. Nikitokea nimeipata fresh.
Okay, sawa.
Yeah.